Ni miaka 55 sasa tangu kuuawa kwa mzalendo aliyeshiriki katika vita vya ukombozi wa taifa hili vya Mau Mau, hayati Dedan Kimathi. Kama heshima kwa mwenda zake, familia, jamaa na marafiki wakiongozwa na mjane wa Kimathi, Mukami Kimathi, wakakusanyika katika eneo hili la Karunaine, kaunti ya Nyeri, mahali alipokamatwa Kimathi na kuuawa na wakoloni mnamo mwaka 1957 kwa maadhimisho.
Damu yake ilimwagikia ni hapa, na beleni bila mimi kuja, miti ilikuwa inapandwa na kauka, inapandwa na kauka, lakini wakati nilikuja pamoja na Mungu na watoto na watu wangu pamoja nanyi nikapanda miti, ndio sasa Mungu imani yake inaonekana.
Ni katika eneo hili la kumbukumbu lililokarabatiwa mwezi uliopita ambapo sifa chungu nzima zililimbikiziwa hayati Kimathi kwa jitihada zake katika ukombozi wa Kenya. Sherehe ambayo kwa mara ya kwanza ilijumuisha umma.
Mama ako na foundation inaitwa Mukami Kimathi na Foundation. Ako na majukumu mengi iko juu yake. Anataka kusaidia wale wazee wengine wa Mau Mau, anataka kusaidia wale wamama ambao walidhulumiwa.
Kwa sababu ya jasho lake, ile damu yake haikuwa mwagika bure. Mpaka wa leo mnakumbuka tumepata katiba mpya.
Huku hayo yakiendelea, wakili anayeshughulikia kesi ya kudhalilishwa kwa wapiganaji wa Mau Mau Paul Muite anasema jitihada zinaendelezwa kushinikiza serikali ya Uingereza kuwalipa fidia wapiganaji hao, mbali na kujaribu kutegua kitendawili cha yalipozikwa mabaki ya Kimathi. Maita Masha, KTN leo Jumapili.